Mkutano wa mataifa yanayoundwa jumuiya ya ijulikanayo kama BRICS unamalizika hii leo nchini Urusi, huku katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres akitarajiwa kukutana na Rais Vladimir Putin wa Urusi kujadili mzozo wa Ukraine.
Miongoni mwa mambo yaliyojadiliwa katika mkutano wa BRICS mwaka huu ni pamoja na kushinikiza ushirikiano wa kifedha na kuanzisha mfumo mbadala wa utumiaji fedha chini ya umoja huo.
Mkutano wa BRICS unamalizika leo nchini Urusi, huku rais mwenye mkutano huo Vladimir Putin anatarajiwa kukutana na katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres baada ya miaka miwili kupita tangu kukutana kwao. Guterres anakutana na Putin leo hii kujadili mzozo dhidi ya Ukraine, huku akikabiliwa na ukosoaji wa kukataa mwaliko wa mkutano wa amani nchini Uswizi na kukubali mwaliko kutoka kwa Putin aliyewahi kumuita mhalifu wa kivita. Mkutano huu ni jukwaa kubwa la kidiplomasia tangu Urusi kuivamia Ukraine mwaka 2022, ambapo Rais Putin anataka kuonyesha kuwa juhudi za kuitenga Urusi kimataifa zimegonga mwamba. Moscow inaliona jukwaa hili kama mbadala wa mashirika ya kimataifa yanayoongozwa na Magharibi kama G7, msimamo unaoungwa mkono na Rais wa China Xi Jinping. Miongoni mwa viongozi mashuhuri ambao wameshiriki BRICS ni pamoja na Rais Xi Jinping wa China, Rais Tayyip Erdogan wa Uturuki na Waziri Mkuu wa India Narendra Modi. Mkutano wa BRICS ambao umehudhuriwa na viongozi wakuu wa mataifa 24 duniani pamoja na wawakilishi wa mataifa mengine 8 yalionyesha nia ya kujiunga na jumuiya hiyo katika siku zijazo. Umekusudia kushinikiza ushirikiano wa kifedha na kuanzisha mfumo mbadala wa utumiaji fedha kimataifa unaotokana na SWIFT ambao miamala yake inadhibitiwa na mataifa magharibi na mashirika yao. Benki nyingi za Urusi ziliondolewa kwenye mfumo huo baada ya uvamizi wa Moscow dhidi ya Ukraine mwezi Februari mwaka 2022. Kufuatia hatua hiyo, mataifa ya BRICS yameweka moja ya ajenda yake kwenye mkutano huo ni swala la kuanzisha benki ya pamoja. Jumuiya hiyo ambayo wanachama wake waanzilishi ni Brazil, Urusi, India, China na Afrika Kusini, kwa sasa imewakaribisha Umoja wa Falme wa Kiarabu, Misri, Ethiopia, Iran na Saudi Arabia ambao walialikwa kuwa wanachama kamili, lakini hadi sasa haijafahamika msimamo wao, huku Argentina akiamua kujiondoa. Marekani na washirika wake wamelitupilia mbali wazo kwamba BRICS inaweza kuja kwa mbadala ama mshindani mkuu kwenye siasa za ulimwenguni, lakini imeonyesha wasiwasi wake kwamba Moscow itazidi kutanua misuli yake ya kidiplomasia wakati huo mzozo wa Ukraine ukiendelea. Wachambuzi wa siasa za kimataifa wanaeleza kuwa kwa kukusanyika kwa kundi la BRICS mjini Kazan, Kremlin inakusudia kuonyesha sio tu kwamba Urusi haijajitenga na ulimwengu, bali pia ina washirika na marafiki kote duniani. Rais Putin amewaambia wajumbe mkutano wa BRICS siku ya jana kwamba zaidi ya nchi 30 zimeonyesha nia kujiunga na jumuiya hiyo, hatua itakayoongeza wigo wake wa kudumisha ufanisi. Rukia Mohamed, Kasri la Kikeke, Crown Media, Dar es Salaam.
Hiyo sauti nasikia inarindima hapo ni ya Rais Vladimir Putin katika mwisho wa taarifa iliyosomwa na Rukia Mohamed ndani ya studio zetu hapa Mikocheni, kama alivyokudokeza Rukia.
Rukia Mohamed.
Waasisi kabisa BRICS ni kifupisho cha mataifa yaliyounda umoja huu ambayo ni Brazil, Urusi ambayo ni Russia, India, China na S ni Afrika Kusini ambayo ni South Africa. Na kama alivyodokeza hapo Ruki ni kwamba kuna mataifa mengine ambayo yametaka kuingia kwenye jumuiya hiyo, umoja huo ambayo ni Iran, Misri, Ethiopia na Falme za Kiarabu pamoja na Saudi Arabia, Uturuki, Azerbaijan, Malaysia pia zimepeleka maombi rasmi kabisa. Tuko ndani ya studio hapa na Abdul Karim Atik ambaye ni mchambuzi wa masuala ya siasa za kimataifa na diplomasia kujadili swala hili. Mataifa magharibi sana yanaogopa sana ikiona jumuiya kama hii ikiwa na watu wengi wanaoifuatilia, sio?
Ndio, na sasa hivi inavyoonekana, maana yake baada mizozo ya dunia, unajua ilianzisha vita kuu ya kwanza ya dunia na vita ya pili ya dunia ni kwa sababu kubwa uchumi na namna ya kukamata huo uchumi wa dunia, na wakati huo teknoloji ilikuwa haijakuwa kama sasa hivi.
Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba ile vita baridi itarudi tena, ambayo inaitwa Cold War. Vijana wengi sasa hivi hawajui kama kulikuwa na vita baridi
Mara baada ya kumalizika kwa vita vya pili vya dunia.
baada ambayo ilikuwa ya moto ile.
Kabisa.
Tumesoma shule lakini atiki.
Vijana wengi, nasema vijana wengi, sio wote. Vijana wengi wanaojishughulisha kwenye kusoma. Wengine sasa hivi wanajishughulisha zaidi kwenye magazeti ya udaku. Na ndio mambo ya sasa hivi. Kikeke juzi aliniambia hapa kwamba watu wanafanya maandamano kwenye mitandao. Kwa hiyo hiyo sasa ni yote kwa sababu ya kutaka power, kugawana uchumi wa dunia. Utaona vita baridi pia iliendana na kituko cha mwanzo baada ya vita kuu ya pili ya dunia ambayo ilikuwa kumpiga Mjerumani. Baada ya kumpiga Mjerumani, tayari mataifa ya Ulaya Magharibi hayakumwamini Stalin kwamba atataka zaidi kujitanua. Kwa hiyo Stalin akaanzisha na rafiki zake unaitwa Warsaw Pact. Ni kama umoja wa kujihami wa Ulaya ya Mashariki.
Ndio.
Na wengine huko magharibi wakaanzisha NATO ambayo wakiunganisha na Marekani, hiyo Cross Atlantic, North Atlantic.
NATO.
Kwa hiyo ikawa ni NATO. Na haya ni madude makubwa sana ya kijeshi. Unaona bwana, kwa hiyo unaweza kukuta kwamba tangia hapo hakukuwa na usalama. Baadaye Churchill, Winston Churchill kwenu huko akatoa hotuba yake moja akasema sasa kuna Iron Curtain, pazia la chuma, kama unaikumbuka hotuba maarufu sana ambayo ilitenganisha Ulaya.
Waziri Mkuu wa Uingereza wa zamani. Pazia la chuma.
Magharibi wakawa kwao na mashariki wakawa wa huku wa huku, wa kule wa kule. Ndivyo tulivyotoka huko mpaka baada ya miaka ya 90, baada ya kuanguka ukuta wa Berlin na Ujerumani Mashariki kuungana na Ujerumani Magharibi na Urusi kuyaachia baadhi ya hizo nchi ambazo zilikuwa kwenye Soviet Union na utawala wa Soviet Union kuanguka, tukajua sasa dunia itakuwa na amani, itakuwa salama.
Itakuwa salama.
Kumbe haikuwa hivyo. Urusi kama Urusi bado anataka aretain zile nguvu za taifa kubwa tangu wakati alipokuwa Soviet Union,
Lakini anataka kurejesha zile nguvu alizokuwa nazo kwa sababu gani?
kwa sababu ya kutaka kukamata uchumi wa dunia na kwa
Sio kwamba anaona kama ni tishio kwamba mataifa ya magharibi yanaweza na yenyewe yanagombania soko hilo hilo yakamzidi kete.
yanagombania soko hilo. Lakini kumbuka ukae ukijua kwamba Urusi tangu zamani ni shamba la bibi. Ni sehemu ya shamba la nchi za ilikuwa wanasema imperial power, kwa sababu mfalme wa Uingereza na mfalme saa wa Urusi walikuwa ni mtu na binamu yake.
Ndio.
Na hiyo imperial power watu hawajui. Imperial power Ulaya yote ilikuwa inatawaliwa na familia hiyo hiyo moja tu. Sasa wanataka kurudisha tena ili liwe shamba lao. Bolshevik Revolution, mapinduzi ya kina Lenin ndio yaliifanya sasa ile nchi iwe kama iwe huru. Na ndio uhuru huo wa Urusi kama vile uhuru wa Ufaransa wa French Revolution. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ni kutaka kwanza kutaka ile power iwepo, lakini pia zile shamba la bibi lisiwe shamba la bibi, liwe shamba la Warusi. Na ukae ukijua kwamba akiba kubwa sana ya mafuta duniani ipo Urusi.
Iko Urusi.
Akiba kubwa kabisa ya mafuta ya almasi iko Urusi. Akiba kubwa kabisa ya mafuta amini ya gesi iko Urusi. Urusi ni si mwenzangu na mie. Hana haja ya kukimbilia Afrika kutafuta makoloni kwa sababu ya kupata.
Lakini anahitaji marafiki na ndio maana
Na ndio hilo sasa, kwa sababu tatizo kubwa alokuwa nalo Mrusi baada ya mgogoro wa Ukraine, sasa katika mfumo wa biashara wa dunia umeshikiliwa na Amerika. Hiyo kitu kinachoambiwa SWIFT, namna ya kupeleka hela kwa haraka, hela nyingi kwa haraka, na mfumo mwingine unaitwa chip, ni wa kwake Amerika. Lakini not only that, hata GSM, unajua hata ule mfumo wa mawasiliano makubwa duniani ni wa Amerika.
Yeah.
Wakati Warusi walipoivamia Ukraine, kuna television yao ya Urusi ya TASS ilifungiwa. Aloifungia nani? Haikuwa kwenye ile global network, haipo. Global network mechanism system anayo Marekani. Hata ile Chinese Global Network Television hawarushi wenyewe, mpaka wa Marekani wawape idhini ndio wanarusha. Ndio wao wanahangaika nao kutaka kurusha satellite yao, sababu satellite inayo control mambo hayo ni Motorola. Na narudia tena kusema nilipigwa vita sana, ni mali ya Amerika. Mfumo wa simu, mfumo wa nini ni mali ya Amerika. Ndio maana inaitwa super power.
Kabisa.
Yeah.
Kwa hiyo sasa kuunda kwa hili kundi la BRICS, mataifa ya magharibi yanaogopa nini hasa?
Yanaogopa kwa sababu kwanza dola itadondoka. Unajua dola wenyewe wanachapisha tu kama toilet papers. Yani hazina mtu anaye control.
Wanachapisha wao wenyewe. Wakitaka ziwe nyingi zinakuwa nyingi. Wakitaka kuleta monetary drought ya dollars wao wanaweza kuileta.
Ukame wa dola.
Wanaweza kuleta ukame mkubwa sana wa dola. Wao ndio wana control.
Na hiki ni kitu kizuri au ni kitu kibaya? Sasa kwa mfano manake ukiangalia jinsi inavyoonekana kama BRICS itapata kuungwa mkono sana na mataifa yanayoendelea kama taifa la
Mataifa yanataka kujikomboa kutoka katika minyororo ya kunyonywa na hiyo mambo ya hawa wa imperialisti hawa. Ndio hiyo, na hiyo ndio inayopigwa vita. Na tukifanya mchezo hiyo kitu inaweza ikazusha zogo lingine kubwa zaidi, ikawa ni vita, Mungu aepushilie mbali, ikawa vita ya sijui ya nne ya dunia, ya tatu ya dunia. Kwa sababu Marekani hatakubali, kwa sababu mpaka sasa hivi hao wana shida sana ya kutransfer pesa zao, kwa sababu mfumo wanao Marekani. Na Urusi ndio mtu wa kwanza kuwekewa sanction, na wengine wanatizamwa. Kwa sababu kwanza hawa Swift walikuwa mfumo wao, unajua kampuni ya Swift ilianzishwa tu na watu binafsi, iko Belgium. Lakini sasa na hao chip. Lakini sasa Marekani kwa sababu ndio ina control ikawaambia yani server yenu sasa lazima hiyo control Virginia kule. Huko wanakoita nini hiyo nani huko kwenye
Pentagon.
Watizame watu wote wanaofanya leo Kikeke kanunua bei gani, kauza bei gani, leo kafaka, yani wanataka waone kama kuna mtu ambaye amepitisha pesa pale yupo kwenye vikwazo, kufa wafi, lakini cha mtema kuni anaweza kukiona kwa sababu anaweza kufungiwa na wao. Kwa hiyo sasa hivi wanaotumia wanatumia mfumo ule wa zamani wa telex, sijui watu wanajua telex wa kusafirisha pesa kwa telex. Wanajaribu, na vile vile wa China wameshaanza. Kwa mfano sasa hapa Tanzania wafanye biashara wanaweza sasa hivi kufanya biashara kwa yuan. Unaona kwamba wanataka kuintroduce pesa yao iwe katika mzunguko wa dunia. Lakini sasa katika makubaliano ya BRICS, ama waanzishe pesa zao, ama waanzishe mfumo wao, ama watumie sasa yuan. Kwa hiyo bado mazungumzo yanaendelea, na kwa sababu kuna biashara kubwa ndio maana unaona Saudia sio kama anakwenda huko kwa kupenda, kwa sababu ile wimbi lenyewe lishakuwa kubwa sana.
Na Saudia ni mshirika wa karibu, ndio.
Lakini Saudia ni mtoto wa Marekani, ni mshirika wa karibu wa Marekani.
Hatujafika kwenye vita baridi bado, na kwa bahati nzuri wakati wa vita baridi sisi tuliamua kuchukua sera ya kutofungamana na upande wowote. Kwa hiyo tukapita bila kuegemea upande wowote na tukapenya tukatokeza upande wa pili.
Sahihi, sahihi, sahihi. Sahihi. Sahihi.
Sasa hivi hapa tunaingia kwenye mtihani mwingine. Tunafanyaje hapa inapokuja madola mawili ya dunia haya? Tutaendelea na sera yetu ile ile?
Unataka strong leadership. Zamani tulikuwa na kina Nyerere, kina Kwame Nkrumah, kina Gamal Abdel Nasser na wale kina Suharto na Sukarno huko, watu wa Indonesia walikuwa watu makini, walikuwa wakijikusanya na walijikusanya wakasema sisi hatutaenda ku mashariki wala tutaenda magharibi, tukiangalia kitu kinachotufaa tutakuja. Wakaweka msimamo wao na sasa ile yenyewe ipo hiyo Nana Line NAM inaitwa, ipo tena.
Tunaweza kwenda na msimamo huu hata katika
Movement hiyo ni kama imekuwa dormant.
Imefifia kwa sababu ile vita baridi ilikufa, ilionekana kupoa.
Kwa kweli hivyo vitu sio vya kufa, sio vya kuacha, kwa sababu hawa watu kila siku wanatafutana. Sasa sidhani kama sisi na sisi hatujakuwa na kauli moja, na pia tumekuwa umoja wetu sisi wenyewe bado sisi wenyewe hatuna umoja.
Unalegalega.
Unajua chini ya wakoloni tulikuwa na umoja. Sisi tulikuwa na shilingi ya East Africa, ilikuwa Kenya, Uganda na Tanzania, ilikuwa hela moja tu.
Ambayo ilikuwa urithi wa ukoloni lakini.
Ndio, lakini sasa na East African Community ilikuwa na nguvu kwa sababu wale magavana walikuwa wanakutana mara tatu kwa mwaka. Manake si ndio walikuwa ndio wakuu wa nchi. Kwa hiyo ilikuwa inakwenda, na unaona watu walikuwa wakipanda treni hapa wanakwenda Kenya, wanakwenda Uganda, hizo railways za mabasi na nini, ilikuwa uchumi na, lakini kwa sababu wale walikuwa wanatunyonya, walikuwa wanaona nguvu. Sasa divide and rule ilipokuja ndio Kenya wakasema sisi mabepari, nyinyi Tanzania mko mashariki. Hiyo vita baridi nayo ikatuparaganyisha. Lakini sasa hivi tunajaribu kutaka kujiunga, lakini bado tunashindwa kujiunga pamoja kwa sababu kwa mfano sisi tunalima chai. Unaona bwana, tunalima kahawa Afrika Mashariki. Tungeweza kama soko letu tungelifanya sasa tukue na bodi ya kahawa au tukawa na bodi ya chai, tungekuwa na tunaweza kukaa hata Ulaya tukazungumza na wazungu vizuri, tukawaambia kwamba sisi tuna biashara yetu, lakini Kenya na bei yake. Mara sisi tuteremshe, mara wale wasema ya Kenya nzuri kuliko ya kwenu. Kwa hiyo mnakuwa mnagaiwa ili msiwe kitu kimoja. Na hilo ndio swala ambalo hata Nyerere alilipigia vita sana. Kwa wakati fulani waziri wetu wa fedha alikuwa Cleopa David Msuya, mtu mzima sasa hivi amestaafu. Alikuwa anakwenda kwenye kuna mkutano unaitwa Paris Club. Sio club ya whisky. Ni klabu kati ya wakopeshaji wanaokopesha na wale wanaokopa.
Sasa siku moja mwalimu akamuuliza, Msuya, kwani huko mnafanyaje? Sasa bwana, sisi tukifika kule tunakaa mahali tunawekwa, wao wenyewe wanakaa wote ndani kwenye meza yao kubwa wanajipanga. Uingereza, Ufaransa, Marekani, Ujerumani. Alafu sisi tunaingia mmoja mmoja. Kwa nini sasa nyinyi msiingie wote? Kwa sababu hata deni na mkidaiwa wote mkiwa na kauli moja kwa pamoja, nayo ni mtaji huo. Kwa hiyo unaweza kukuta, si unaona tunazidi watu na sisi tunakubali. Kwa hiyo lazima tufikie pahala sisi wenyewe kwamba lazima tuwe na sauti yetu. Tungekuwa na sauti yetu sisi Afrika, hata Libya isingepigwa. Tungesema hebu kusubirini kwanza, subirini. Kwa nini mnataka kumpiga pana? Hilo swala tutalizungumza sisi. Gaddafi huna demokrasi, ingekuwa hivi kitu kama hivi. Lakini kaacha kapigwa, mpaka leo hamna amani. Na mafuta yanachukuliwa. Inaibiwa Afrika, haibiwi Libya.
Kabisa. Temi, ulikuwa unasema?
Mimi nilikuwa nataka kujua ni kwamba kwenda kwenye BRICS ni sehemu sahihi hasa kwa mataifa haya yanayoendelea.
Wanyonge lazima wajiunge wa kitu kimoja. Yaani hakuna ujanja. Kwa sababu sasa hivi China hawezi kufanya biashara na nchi ambazo zimewekewa vikwazo, na ni nchi ambazo wakati mwingine hazina hatia yoyote. Ni kwa sababu tu Marekani hakuipenda. Irani ameweza. Irani amejitoa katika mfumo huo na anafanya biashara. Lakini ana watu maalum wanafanya nao biashara, biashara yake haisambai. Irani, mimi nimeshafika Tehran, wana viwanda, nishakwenda kwenye maonyesho ya biashara mara mbili pale. Wana vitu vingi wanatengeneza. Wana industrial machinery nyingi wanatengeneza. Wana viwanda mama, lakini nani anavijua? Nani anavinunua? Tungeweza sisi pia kununua bodaboda kutoka huko na hizi power tiller kutoka huko. Wanazo, wanatengeneza, ni rahisi tu, wangeweza kushindana na India. Lakini wanafanyaje? Wameshafungwa wale. Wana sehemu maalum wanazofanya biashara, sio kila pahala. Kwa sababu hawa wakubwa wa dunia wakati mwingine wanafanya maamuzi ambayo sio ya haki, na kwa sababu wao wameshajiamua wao wenyewe wamekuwa ni kama foxes, mbwa mwitu. Kwa hiyo wanapokaa wao ni lazima, hata akisema kwamba mimi nitabadilisha nitakuwa vegetarian, hatuwezi kumwamini kwamba mbwa mwitu wao anakula mboga mboga tu, anakula majani.
Ati kula nyama. Kwa hiyo mkutano unakamilika huo na tutasikia hilo pendekezo la kutaka kuwa na sarafu yake.
Na Guterres pia, Guterres amepata shida. Ameacha kwenye mkutano wa kujadili mambo ya amani Geneva kwake, ambapo ni makao makuu pia ya nini, amepata naye cha moto kama alichokipata Dr. Tulia Ackson. Kwa sababu anambia kwa nini umekwenda huko?
Kabisa.
Na lakini United Nations lazima aende huko kwa sababu mataifa yote makubwa yako huko.
Yako pale. Guterres anakwenda pale akisema kabisa kwa sababu anataka kutatua mzozo wa Urusi na Ukraine. Anaweza kuwa na hoja na tutamsikia bila shaka yote atajibu swala hilo.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.